Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, na kupitia tumekutana kwa taarifa zote ambazo trend kwa mitandao ya kijamii. Tupo na ROMYJONS pamoja na Juma Lokole. Baada ya Juma Lokole kuwa ameposti video ya Tanasha Donna Oketch akiwa kwa Diamond, Diamond akiwa amechill, ametulia zake, Tanasha pia ametulia. Na watu wanasema kwamba kwa kweli nyumba imempendeza Tanasha Donna Oketch. Yaani Tanasha Donna Oketch kwenye hii nyumba anafaa sana kuishi na adumu kabisa, maana wanaendana na Diamond, alafu nyumba inampendeza. Diamond anafeli wapi? Lakini pia watu wanamsifia Tanasha Donna Oketch, yeye hana mbamba nyingi, hana mbwembwe nyingi. Angekuwa ni Zari the Boss Lady tungeona mambo mengi, tungeona mapicha picha ya kutosha, lakini Tanasha Donna Oketch unaambiwa, hata mimi pia nakwambia hajaposti picha zozote kwenye page yake ya Instagram na video zozote zikionyesha yuko pale Mbezi Beach kwa Diamond Platnumz. Lakini matimu Tanasha anakuambia huo ndo maana halisi ya kumove na kuendelea na mambo yako, hakuna shobo. Ukitaka mtoto unawaletea, alafu amna kujichobokesha kwao. Lakini timu Zari wanakataa, wanasema wanajipendekeza tu na nyie ndo wale wale. Sasa Juma Lokole aliposti hiyo video, hebu tuangalie. Kama mtaka kuangalia, akisema kwamba yeye anawapenda sana Diamond, anampenda sana Diamond jinsi anavyoishi na wazazi wenzie. ROMYJONS akaja akamwambia Juma Lokole, Juma Lokole, Juma Lokole, tafuta pesa Juma. Ukipata pesa hata ungefanyeje watatulia tu. Kwa manake ukiwa na pesa jinsi ya kuishi na wanawake zako wakijileta wanatulia, kwa sababu unajua pesa ipo. Naenda kwa Diamond nikitoka hapo naweza kukosa milioni 10, milioni 20, milioni 30. Kwa hiyo lazima ukiwa na pesa mwanamke anakuwa mtulivu tu. Lakini ukiwa una pesa mwanamke anakuwa ni ngangali, kichwa mbembe, yani haeleweki. Kwa hiyo jamani, tutafuteni pesa. Tutafuteni pesa, tuwe na pesa. Wanawake wanatuliaga wenyewe tu. Hakunaga mwanamke mbishi jamani, hakunaga mwanamke mbishi. Sema tu hauna hela. Sasa ataachaje kuwa mbishi, ataachaje kuwa na kiburi? Huna pesa. Ukiwa na pesa mwanamke anatulia. Kwanza anakuwa na wasiwasi kwamba nikimletea kiburi huyu anaweza kaniacha akachukua mwanamke mwingine. Kwa hiyo ni bora nitulie tu. Kwa ndo hivyo. Kwa hiyo pesa ukitafuta, naamini kabisa mambo yote yanakuwa ni burudani kwako. Baada ya kusema Juma tutafute pesa, huyu akamwambia kwamba hakika ROMYJONS umeongea ukweli. Mchawi ni pesa tu, hayo mengine ni mbwembwe. Tutafuteni pesa tu jamani. Ukiwa na pesa hata kama Diamond angewaita wote kwa wakati mmoja, Zari the Boss Lady, Hamisa Mobetto pamoja na Tanasha, hakuna ambaye angepinga, wote wangekuja. Angewaambia nina kikao cha dharura na nyie, naombeni mje mara moja, kuna kitu nataka niwaelezee, kwa sababu naona kabisa mambo hayako sawa, mje niwaelezee. Nadhani wote walikuwa wanatia timu. Kwamba kwambia ukiwa na pesa bana, ukisema chochote kinawezekana. Hata kwa kukutanisha wote kwa pamoja, Zari njoo, Tanasha njoo, Hamisa njoo, unakutana kwa pamoja, mnafanya tapati ya pamoja, inawezekana. Kwa hiyo kifupi ni kwamba pesa ndo kila kitu, pesa ndo kitu cha msingi. Tukitafuta pesa haya yote tunaweza kuyawin. Wasema tafute pesa au atafutiwe. So ROMYJONS, kweli kabisa mzee baba, umeongea neno hilo, nalo ni neno. Bila pesa Diamond asingepata heshima hiyo na utulivu wa mabibi mama wake. Wasema fala sana ROMYJONS. Da, ila poa tu. Anyway, tupambane tu na sisi tupate pesa, siku moja tuweze kuishi maisha ambayo tunatamani kuyaishi. Wasema kwa kweli, maana bila pesa haya mambo hayawezekani. Ukiwa huna pesa, hawa wanawake kuwaleta na kuwakalisha kwako wanapishana, ni kitu ambacho hakiwezekani. Sasa hivi Zuchu hana nafasi tena kwa Diamond baada ya kuja baby mama wake Diamond Platnumz Tanasha Donna. Manake Zuchu hana nafasi tena, kashajiondoa mwenyewe. Na baada ya hapa anaweza kaja Zari the Boss Lady. Yote hii ni kwa sababu ya pesa. Wanajua tu tutapata chochote tukienda kwa baba wa mtoto. Wasi kwamba swala ni pesa kabisa kwa kweli. Haya mengine ni mbwembwe tu, tutafuteni pesa. Yaani yote uliongea umeongea yote ROMYJONS. Wasema leo umeongea kikubwa sana, pesa pesa pesa. Tutafuteni pesa tu.
Anasema Zuchu will last with Diamond, keep this comment. Sasa kwamba Zuchu atadumu na Diamond. Juma Lokole anasema kwamba sawa kabisa Romy Jones, tutafuteni pesa tu jamani, haya mambo yanawezekana, ukitafuta pesa unaweza ukaishi vile unavyotaka. Unasema kwamba famasiala nini? Yaani pesa ndio inaangaliwa hapo Juma Lokole, na sio kwamba kuna upendo wowote. Upendo upo lakini si wa hivi hivi, pesa ndo kitu cha msingi. Wanasema kwamba ninachompendea Tanasha jamani, hana mambo mengi, katulia tuli Tanasha Donna, lakini yule mwingine angetupostia hapa hadi tungechanganyikiwa. Kwa nini Diamond Platnumz asiwaoe hawa wawili, Zuchu pamoja na Tanasha Donna Oketch? Lakini Zuchu naye ana kimdomo sana, atamfanya mwenzie asiwe na amani na viuno vya Kizanzibari. Anyway, tunakuachia wewe Simba, ila Tanasha ni mtoto mzuri jamani, mcheke alivyotulia, halafu nyumba imependeza toka alipotua kwako. Uweza kwamba mashallah, huyu dada ni mstaarabu sana. Imagine ako na mzazi mwenzie tena star mkubwa, lakini hana shobo za kijinga. Nampenda sana Tanasha Donna Oketch, nampenda mno. Wasema sema ndo hivyo, wahenga wanasema kitanda ukishakilalia unakizoea, ila da iki kidada aise matusi. Zari kawafundisha jinsi ya kuishi. Huyu kashata kalikuwa kanajifanya kajuaji, kaka ambatana na Hamisa Mobetto kumsema Mama Dangote. Sasa kanamuiga Zari kamshukuru Zari jinsi ya kulea mtoto wake, anamwiga Zari the Boss Lady. Unless otherwise ulikuwa unapotea. Usimuige Hamisa Mobetto, yule si rafiki bora. Unasema kwamba Diamond amekuwa kiakili sana, mashallah. Nashangaa watu humtukana, sijui anabagua watoto, hamjui chanzo, nadai si mjinga. Jiulizeni why. Hapo awali they were all okay, watu walikuwa sawa, halafu ghafla tu mtu mmoja atengwe. Mjiulize alijua ni nini kabla mwanze kumtukana. Na nyie mnaokompea comparing ya Zari na Tanasha, hao ni watu wawili tofauti. Msipangie watu jinsi ya kucooperating. Tanasha anaogopa kujiachia kwa sababu ya vichambo vya timu Hamisa, maana walimsifiaga aka move on, ila na yeye sahihi kafata mkondo wa Zari kwa kufanya co-parenting kwa amani na bibdadi wake, na pia aibu aliyoipata last time kutaka kumkisi Diamond Club na akasusa Diamond kumkisi, hawezi jaribu tena, lazima balance shobo. Zari ni mtu haishi kuridhisha wakopa mabando ya mkopo waje wabweke Insta na kupangia watu maisha. Yeye na yeye, yeye ni yeye na Tanasha ni Tanasha. Muhimu amani baina ya baby mama na baby daddy kwa ajili ya watoto wao. Muwe na akiba ya maneno next time kabla hamjamshambulia mtu, maana kipindi kile Zari kaleta watoto mlimtukana sana kuwa anajileta leta in the name, anajileta in the name of cooperating. Oh, haja move on. Haya, kiko wapi sasa jamani? Mwacheni a move afanye kila anachokitaka. Wewe umesema kwamba Tanasha bana ni mzuri. Aona vile Mkenya ako na class, ametulia sana, hana maneno na mtu wala kuposti picha wala kushikana shikana. Yeye ameleta mtoto wake na ndio hivyo. Tanasha, we Kenyans, we got you. You gave us some class in TZ. We are proud of you, Donna wetu. Tunakupenda sana. Mungu akulinde, akubariki kesho na kesho kutwa daima.